Hujambo na uhali gani mtazamaji wa Usajili TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ni siku nyingine ni kukaribisha tupate kujuzana habari zote kubwa za usajili kutoka ndani ya kikosi cha Dar Young African, na niko hapa kukujuza wachezaji wote ambao wamesajiliwa na Yanga lakini pia wameshatambulishwa. Pia bila kusahau wachezaji ambao wamesajiliwa na Yanga lakini bado hawajatambulishwa, nitakujuza hapa hapa. Bila kusahau kubwa zaidi wachezaji wote ambao hawatakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga kuelekea msimu wa 2025 2026 ambao wamepewa mkono wa kwaheri, nitakwenda kukujuza hapa hapa katika Usajili TV. Kikubwa, kama bado haujawa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, haujachelewa, unaweza kubonyeza maandishi yaliyoandikwa neno subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu zote tutakapokuwa tukizichapisha, habari za michezo kutoka ndani ya Tanzania, habari za michezo kutoka nje ya Tanzania. Na tukianza na orodha ya wachezaji wote ambao hawatakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga kuelekea msimu mpya wa 2025 2026. Mchezaji wa kwanza huyu ni Kennedy Musonda mwenye umri wa miaka 30. Unaambiwa ndoa ya Yanga na Kennedy Musonda imekwisha na hatakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga baada ya mkataba wake kuisha. Yanga wamebania kumuongeza mkataba na mkataba wa Musonda na Yanga umeisha na mchezaji huyo ameondoka Jangwani akiwa huru kabisa. Yanga hapa hajapokea kiasi chochote kile cha pesa. Na kocha wa zamani wa kikosi cha Yanga ambaye amewapa mataji ya Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na kombe la FA, Miloud Hamdi, naye pia hatakuwa sehemu ya kikosi hicho kwa sababu ameshatambulishwa na kikosi cha Al Masry ya pale nchini Misri. Kwa hiyo hapa pia nitakujuza kocha mpya anayekwenda kukinoa kikosi cha Yanga msimu wa 2025 na 2026. Lakini pia mchezaji mwingine ni Jonathan Ikangalombo Kapela ameondoka ndani ya kikosi cha Yanga baada ya kudumu Jangwani kwa miezi 6 tu. Hatimaye Yanga wameachana na Ikangalombo. Winga huyo ameperform chini ya kiwango na Yanga wameamua kumpa mkono wa kwaheri rasmi. Ikangalombo anakwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Na mchezaji mwingine ni Clatous Chota Chama. Unaambiwa ndoa ya Yanga na Chama imefika mwisho. Yanga hawatamuongeza Chama mkataba mwingine, na Chama anahusishwa kujiunga na Azam FC pamoja na Singida Black Stars. Aliondoka ndani ya kikosi cha Simba akajiunga na Yanga, sasa anahusishwa na Singida au Azam Football Club. Na mchezaji mwingine huyu ni Clementine Mzize, unaambiwa naye mbioni kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga baada ya Stephane Aziz Ki kuuzwa Wydad Casablanca. Unaambiwa sasa Yanga wamekubali dola 900,000, yani shilingi bilioni 2 na machinchi kama yote kumuuza Mzize kwenda klabu ya Al Sadd Sports Club ya nchini Qatar. Lakini Yanga wamekubali kumuuza Mzize, ila wasimamizi wa Mzize wanataka mshahara wa dola 50,000, yani shilingi milioni 125, yani shilingi milioni 125 kwa mwezi ili wamwachie mchezaji huyo. Al Sadd wako tayari kutoa mshahara wa shilingi milioni 75 kwa mwezi, yani dola 30,000, ila Mzize pamoja na wasimamizi wake wanataka dola 50,000. Sofa dili la Mzize linakwamishwa na wasimamizi wake, ila Yanga wako tayari kumuuza waweze kuingiza hayo mabilioni ya fedha. Baada ya kujuza wachezaji wote ambao wanaondoka na wanakaribia kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga, basi hii hapa ni orodha ya wachezaji wote ambao wameshasajiliwa na kikosi cha Yanga. Basi hii hapa ni orodha ya wachezaji wote waliosajiliwa na kikosi cha Yanga na kutangazwa na wapo tayari katika kambi ya Dar Young African kuelekea msimu wa 2025 2026. Mchezaji wa kwanza huyu ni Moussa Balla Conte, mzaliwa Aprili 15, 2004, ana umri wa miaka 21, raia wa Guinea, akicheza katika nafasi mbili kubwa uwanjani, yaani kiungo wa kati pamoja na kiungo mkabaji. Amecheza katika klabu ya Sfaxien ya pale nchini Tunisia. Sasa ni mchezaji halali wa kikosi cha Dar Young African. Conte ni mchezaji anayeleta nguvu, utulivu na uzoefu, akiwa na uwezo wa kudhibiti kasi ya mchezo, kuvunja mashambulizi ya wapinzani na kusambaza mipira kwa usahihi kwa washambuliaji. Kocha mpya wa kikosi cha Yanga anatarajia kumtumia kama kiungo wa kati anayeshikilia mechi, akishirikiana na viungo kama Pacome Zouzoua, Max Nzengeli pamoja na Duke Oga Abuya ili kuweka mzani wa ulinzi na ushambuliaji katikati ya dimba. Lakini pia kwenye mechi ngumu za kimataifa na ligi ya ndani, Conte atakuwa silaha ya Young African kuhakikisha timu ina balance ya kushambulia na kujilinda, jambo ambalo lilikosekana kwa misimu kadhaa iliyopita. Uwepo wake unaweza kuwa ndio kipande kilichokosekana kwenye safu ya kiungo na ndiye mchezaji wa aina ya midfield engine anayechosha wapinzani huku akiweka uhai kwenye timu. Bwana huyu ni Moussa Balla Conte. Lakini pia tunaweza tukajiuliza wachezaji hao wote ambao wamesajiliwa, wachezaji wote hawa ambao wanasajiliwa watakwenda kuongozwa na nani baada ya Merodi Hamdi kupigwa chini, yani kuachana na kikosi cha Yanga mara tu baada ya kuwapa Ligi Kuu Tanzania Bara, bila kusahau kombe la FA. Jina la kocha mpya ni Romain Folz mwenye umri wa miaka 35, amejiunga na kikosi cha Yanga na tayari ameshatambulishwa. Amezaliwa nchini Ufaransa katika jimbo la Bordeaux. Kocha huyu amefanya kazi sehemu mbalimbali, sehemu zifuatazo. 2025 alikuwa mkurugenzi wa michezo wa Olympique Akub ya Algeria, lakini pia 2024 alikuwa kocha msaidizi wa Mamelodi Sundowns ya pale Afrika ya Kusini. 2023 alikuwa kocha mkuu wa Horoya ya Guinea, lakini pia 2022 alikuwa kocha mkuu wa Amazulu ya Afrika ya Kusini. 2021 alikuwa kocha mkuu wa Township Rollers ya Botswana. 2019 alikuwa kocha msaidizi wa Pyramids ya kule nchini Egypt, yani Misri. Lakini pia 2018 alikuwa kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Uganda. Kocha huyu ana UEFA Pro License na Pro License ya CONMEBOL, yani Amerika. Kocha huyu ni muumini wa mfumo wa 4-3-3 na timu yake ina sifa ya kupress dakika zote 90 za mchezo. Wananchi, jina hili tulikumbuke kwa sababu hili ni balaa jingine katika ligi yetu ya Tanzania. Na mchezaji mwingine huyu ni Andre Boyel. Unaambiwa Yanga wamekamilisha usajili wa mshambuliaji Andre Boyel mwenye umri wa miaka 24 kutoka Sekhukhune United ya Afrika ya Kusini kwa mkopo wa msimu mmoja wenye kipengele cha kumnunua mazima kwa dola 100,000. Msimu wa 22-23 akiwa na Power Dynamo, Andy Boyeli alitoa kiatu cha ufungaji bora wa ligi ya Zambia baada ya kufunga goli 18 na pia msimu huu alitoa tuzo ya MVP. Andy Boyeli yeye ni mzaliwa wa Juni 5, 2001, umri wa miaka 24, raia wa DRC Congo, akicheza katika vilabu mbalimbali barani Afrika, akicheza Chambishi ya pale nchini Zambia, Power Dynamo Football Club ya Zambia, lakini pia msimu wa 24-25 alikuwa akipiga Sekhukhune, bila kusahau Young Africans kwa sasa ndio ambao wanamiliki kwa mkataba wa mkopo akitokea Sekhukhune ya Afrika ya Kusini. Na mchezaji mwingine huyu ni Offen Chikola, raia wa Tanzania. Huyu ni familia kabisa. Unaambiwa Yanga wamemtambulisha Offen Chikola mwenye umri wa miaka 26 kutoka Tabora United, na msimu uliopita Chikola alifunga goli 8 za ligi kuu. Katika goli 8 hizo alizofunga, goli 2 aliwafunga da Young African. Kwa hiyo Yanga wameamua kumchukua yule ambaye aliwatesa, yule ambaye aliwasumbua msimu uliopita. Na mchezaji mwingine huyu ni Celestin Ecua, mchezaji ambaye ana staili ya ushangiliaji kama ya Meddie Kagere, na unaambiwa nyota huyu amefunga goli 15 na assist 12 msimu uliopita kwenye mashindano yote. Hakuna shaka yoyote Celestin Ecua ni mali ya Yanga na ameshatambulishwa. Kwa hiyo wapenzi na mashabiki wa Yanga wajiandae kushangilia kama Meddie Kagere, kwa sababu staili yake ya ushangiliaji ni ya kuziba jicho moja. Celestin Ecua yeye ni mzaliwa wa Januari 1, 2002, ana umri wa miaka 23, raia wa Cote d'Ivoire, yaani Ivory Coast, akipiga nafasi kadhaa uwanjani kama second striker, lakini pia kama winga ya kushoto. Bila kusahau kuwa amecheza zamani Football Club ASEC Mimosas na amejiunga na Yanga akitokea ASEC Mimosas baada ya mkataba wake wa mkopo kumalizika kule zamani Football Club. Celestin Ecua ni mwananchi. Celestin Ecua ni balaa jingine ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Na mchezaji mwingine huyu ni Casemiro, kijana huyu kutoka Zanzibari, kiungo aliyesajiliwa kutoka klabu ya Mlandege Abdul Nasir Mohamed Abdalla maarufu kama Casemiro kwa mkataba wa miaka 3. Yanga ameshinda vita ya kumnasa kiungo huyo mbele ya Azam Football Club, JKT Tanzania na Singida. Na Yanga wameopoa kipaji kikubwa sana kutoka Zanzibar na mpango wao ni kumtoa kwa mkopo ili aendelee kupata uzoefu. Huyo hapa kijana Casemiro Abdul Nasib Mohamed Abdalla kutoka Mlandege pale nchini Zanzibar. Mchezaji mwingine huyu ni Lassine Koma, raia wa Mali mwenye umri wa miaka 21, mzaliwa Mei 19, 2004, akicheza katika nafasi ya kiungo mshambuliaji. Wanaambiwa Yanga walikuwa na uwezo wa kumnasa Fei Toto, ila wameona Koma ni chaguo bora zaidi. Lassine Koma ni pure number 9 ambaye anatumia zaidi mguu wa kulia. Msimu uliopita alishika nafasi ya pili kwenye orodha ya wafungaji bora wa ligi kuu pale nchini Mali baada ya kufunga goli 7 na assist 6. Pia alishinda tuzo ya mchezaji bora wa mwaka Stade Malien MVP. Koma ana uwezo mkubwa wa kuscan nafasi, kufanya decoy movement na kupiga mashuti ya mbali. Yanga wameona sio kesi, wamepita naye shwa. Huyu ni Lassine Koma, mchezaji mpya ndani ya kikosi cha Young African akicheza katika klabu ya Stade Malien na kujiunga na kikosi cha Yanga. Stade Malien kule ambako mchezaji wa Simba Sports Jean Charles Ahoua ametokea. Na mchezaji mwingine huyu ni Mohamed Hussein Tshabalala. Unaambiwa Yanga wamekamilisha dili la Mohamed Hussein Tshabalala ambaye alikuwa ni mchezaji huru baada ya kuachana na kikosi cha Yanga. Kuna kauli ambayo ni kubwa sana duniani, unaambiwa ukishindwa kuwafunga basi ungana nao. Rasmi Zimbwe ni mwananchi, amejiunga na kikosi cha Yanga. Zimbwe amechagua makombe, Zimbwe amechagua medali. Hatimaye ukurasa wa Simba na Zimbwe umefungwa, ukurasa mpya Jangwani umefunguliwa. Hii ni sajili nyingine ambayo inawauma sana wapenzi na mashabiki wa Simba. Zimbwe alikuwa ni mchezaji pekee ambaye amekaa na kucheza muda mrefu ndani ya kikosi cha Simba, lakini ameondoka na kujiunga na Yanga. Kwa hiyo ule legend, ile heshima ambayo alitakiwa kupewa ndani ya kikosi cha Simba huenda ikapotea kama ambavyo ya Jonas Mkude pia ilipotea. Kosa kubwa ni kujiunga na wapinzani wao da Young African. Na hii hapa ni orodha ya wachezaji ambao wanakaribia kusajiliwa ndani ya kikosi cha Da Young African baada ya usajili wa Lassine Koma ndani ya kikosi cha Da Young African. Dili la Feitoto naambiwa Yanga wamelipotezea na bado kulikuwa kuna makubaliano, kulikuwa kuna mazungumzo kati ya Feitoto na Yanga, lakini baada ya kuwanasa Lassine Koma, Yanga wanaambiwa wamempotezea Feisal Feitoto. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye yupo katika rada za Da Young African anatafutwa kwa ukaribu zaidi, huyu ni Daba Diakite, mzaliwa wa Aprili 23, 2004, ana umri wa miaka 21, raia wa Mali, akicheza katika nafasi mbili tofauti uwanjani kama kiungo wa kati, lakini pia kama kiungo mkabaji. Yeye bana yupo katika rada za kusakwa sana na kikosi cha Yanga kuelekea msimu mpya 2025 2026.